Hivi leo tutakuwa tukiangazia makala ya jinsi ambavyo serikali imewekeza katika sekta ya usalama tangia Rais Uhuru Kenyatta achukue hatamu mwaka 2013. Taarifa hiyo inafuata sasa.
Je, wajua? Wajua kuwa Rais Uhuru Kenyatta aliyapa kipaumbele marekebisho ya kuboresha usalama wa taifa pindi tu alipochukua hatamu za uongozi? Kwa miaka 10 sasa, serikali ya Rais Kenyatta imewekeza vilivyo kuboresha sio tu usalama wa taifa, bali pia maslahi ya walinda usalama. Kupitia uwekezaji mwafaka, marekebisho yamefanywa katika shughuli za usajili wa maafisa wa usalama ili kuboresha huduma zinazotolewa kwa wananchi. Idadi ya maafisa wa usalama wanaosajiliwa kila mwaka sasa imefikia 10,000 ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Hii inamaanisha kuwa tangu mwaka wa 2013 maafisa wa usalama 100,000 wamesajiliwa. Serikali ya Rais Kenyatta pia imeboresha vifaa vinavyotumiwa na maafisa wa usalama kupitia uwekezaji katika teknolojia ya kisasa ili kurahisisha utendakazi. Uwekezaji pia umefanywa na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha maafisa wa usalama wanapata huduma za afya za hali ya juu. Hii ni pamoja na uwekezaji katika kuwapa maafisa wa usalama makazi bora ili kuhakikisha kuwa wananchi wanahudumiwa kwa urahisi na kwa muda unaofaa. Maafisa wa polisi sasa wana magari ya kutosha. Kenya pia inajivunia maabara ya kisasa ya uchunguzi ambayo ni ya kipekee katika eneo hili, yani Forensics Lab. Katika juhudi za kuhakikisha huduma za serikali zinamfikia mwananchi, maafisa wa kiserikali wa ngazi tofauti, yani National Government Administration Officers, wamekita kambi mashinani. Machifu katika maeneo mbalimbali wanatekeleza wajibu wao vilivyo, kwani sasa wana mengi yanayorahisisha utendakazi wao kama vile pikipiki za usafiri. Ni wazi kuwa Kenya imepiga hatua kubwa katika kuboresha usalama wa nchi, maslahi ya walinda usalama na utoaji wa huduma kwa wananchi kama alivyoahidi Rais Uhuru Kenyatta. Sasa wajua.